Kidundo,
Nakusikia.
naomba kuongea na wewe.
Naam.
Kuna kitu nataka nikwambie.
We zungumza tu, usiwe na wasiwasi, zungumza.
Yule unayemchukua ni nani yako?
Yule Selemani?
Ndio.
Yule rafiki yangu yule kwenye mabesti, rafiki yangu yule kwenye mabesti.
Nimetokezea kumpenda.
Ha?
Nimetokea kumpenda.
Ah. Usinjejeye, usinkebehi Selemani. Mimi najua kunkuja hapa wankebehi kwa sababu Selemani ni mlemavu, wasema hana haki ya kupendwa yule. Yule kuna watu shungu nzima wantaka. Kama huna taarifa mimi nakupa hiyo taarifa. Usikae hapa ukinjejea kwa sababu akuchekae si hadi ya kuavie meno. Wewe kuna kuja hapa kwa lengo la kutukebehi tu. Sasa nakwambia yule Selemani naye atapata mtungi wa kuoa. Huna jengine zaidi ya kutukebehi.
Hapana Kidundo. Nasema ukweli kutoka moyoni. Muamini Mungu. Nampenda sana mie yule Selemani.
Hivi nkuulize weye, tuseme huyu Selemani kunampenda kweli kweli?
Selemani mimi nimeshampenda kutoka ndani ya moyo wangu na nipo tayari kwa lolote mimi. Yaani kama hata kuja nyumbani, hata kuja kwa wazazi wangu, basi mimi nipo tayari.
Utayari kwa kyokyote?
Kwa chochote mimi nipo tayari.
Afadhali. Basi haya, meta kwenda mfisia huu ujumbe na hapa haribiki jambo.
Asante.
Shoga yangu fanya tuwachelewa.
Haya poa. Sisi tutamaliza. Si wajua tena
Na wewe fue kunja kunja, hebu kunjiwe.
wavaaji shoga yangu hao.
Habari zenu?
Safi.
Wazima?
Wazima.
Za siku.
Safi alhamdulillah.
Mbona tumetupana jamani?
Tupo. Tupo shoga yangu, ndo kama hivi maisha tu, si unajua tena.
Kuna mpya gani tena?
Kwani unadhani mimi shoga yenu mimi nikija hapa huwa sina mpya? Siku zote nikija hapa lazima niwe na rundo la mpya. Mara hii nimekuja na kali shoga.
Haya. Leta habari.
Nimepata mchumba. Mpo?
Wewe huyo.
Nimepata mpenzi bonge sila. Mimi mwenyewe mzuri huyo.
Hashi bila nguvu.
La nguvu.
Usinisifu sana. Unajua kupi kuibiwa shoga yangu.
Sijui nimeshajua hamwezi kuniibia damu damu.
Eh? Hey. Mchumba wenyewe nani?
Selemani.
Sule huyu naijua mie.
Huyo huyo namjua huyo.
Makubwa madogo yana wenyewe. Huyu Sule, huyu mlemavu.
Shoga yangu. Kwa hiyo unashangaa kwa ulemavu au unashangaa hujawahi kuona walemavu? Ulemavu naye ni mtu.
Haya, wampenda ushaongea naye.
Sijamwambia shoga yangu, si ndio hapo?
Sasa utampendaje mtu uliokuwa hujamwambia?
Hapo sasa mwenzangu, ndio nimependa tu, nimetoka ti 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 ti, nikaamua nije niwashirikishe nyie shoga zangu vipenzi. Munipe alau ushauri.
Hivi nikuulize shoga yangu. Hivi zunguruka zunguruka yako yote hujapata mtu wa kumpenda au kumekuwa kumpenda yule Sule mlemavu?
Ndio huyo huyo haswa, hujakosea.
Haya, kama kumkuja tukupe ushauri shoga yangu. Harusi lini vile?
Harusi bado ndio kwanza uchumba.
Ndio kwanza uchumba. Utapata na varanda.
Hey, wachi tu shoga.
Haya shoga. Siachi vituko. Nunizoe tu shoga yangu.
Kwa hiyo mi ndo naenda.
Kwa hiyo inshallah. Haya inshallah kila la.
Haya mwanangu, tunakusikiliza. Kitu gani?
Mama, baba, nimekuiteni hapa wazazi wangu, kuna kitu nataka niwaambie.
Kitu gani hicho mwanangu?
Mama, nimepata mchumba.
Mchumba?
Ndio mama,
Mchumba anatokea wapi?
ni Sule,
Sule gani huyo?
yule mlemavu mama.
Mwanangu, umepatwa nini wewe?
Makubwa. Haya, kama umempenda huyo, hali hile aliyokuwa nayo, na sisi unatuona hali zetu, hali yetu ya umaskini. Sasa ikisha unataka yule akuoe. Mie hili sijakubaliana nalo. Baada ya haya maisha yetu unataka kutuongezea mzigo. Eti nataka olewa na Sule. Jamani, vipi haya mambo?
Kwanza mwanangu, ujinga huo siutaki mimi.
Nilidhani niwaambie mama, sio hivyo, mi tatizo moyo.
Kama ni moyo utajijua mwenyewe. Mie sina habari ya moyo. Mie nasema yule hilo silitaki. Sijui babako, tumsikilize.
Hata mie mke wangu vile vile sitaki. Ondoka na ujinga wako hebu. Pisha hapa. Hebu.
Amini nakupenda, amini nakujali, wastara usilie mama, na wala sitokutenda kwa mwingine nikaenda, tulizawa kwako mtima. Amini nakupenda, amini nakujali, wastara usilie mama, na wala sitokutenda kwa mwingine nikaenda, tulizawa.
Hai, naona kuntoka huko mbio ama unafukuzwa ng'ombe kushakuwa nani?
Kaka, tulikuwa na kikao huko ndani.
Mwena kikao?
Ndiyo
Hai, kikao gani hicho ambacho kwa hamnishirikisha?
kaka, nimeenda kuambia mama na baba kama mimi nimepata mchumba.
Ngoja kwanza. Ehe, kumpata nini?
Nimeenda kuambia mama na baba kama mimi nimepata mchumba.
Kumpata mchumba?
Ndiyo,
Hana nani mume?
yule Sule,
Sule lipi?
yule Sule yule yule.
Usiseme Sule kwa hapa pana hili Selemani Vigari. Ndiye huyo? Ah. Haya we ndugu yangu, waume wote hawa walioja na ulimwengu. Waume na vitu vyao. Wenda zinganle mavu yule mashaka matupu.
Lakini mimi tayari nimeshampenda Sule.
Sawa kushampenda, lakini umeona watu waume wengine la lolemavu.
Kaka, usiseme hivyo. Mimi nimempenda, sisi tumezaliwa hawa wawili, mimi na wewe. Naomba unisaidie kaka kwa hili, mimi nimempenda.
Sasa we ndugu yangu sikiliza. Mie sija kukatalia. Lakini naona waume waliona utimamu wa mwili hawana ulemavu pahali. Siku hizi mara kijio kiwapiga chenga. Je, yule mlemavu yule wewe hamtajatia na mashaka mkajapitia na mashaka na siye?
Kaka, amini Mungu halitotokea hilo.
Haya, kama halitokei haya, lakini masuala ya kuja kushashindwa mizigo njiani leo mara sina kijio mimi sina cha kulisha. Awa niliona au anishinda. Ukishabeba kotwazo kukoko huku meu ukija uje kwa wema na uendevyo kwako. Habari za kuja hapa ukaniongezea mashaka yasoni husu nisi hawezi. Kushataka hayo.
Ndiyo kaka, yote nimeshakubaliana nayo.
Haya, kwa kushakubali hakuna shida, atakuwa wa Selemani.
Kaka kweli?
Atakuwa.
Afadhali ba kutokea, maana ikuwa hapa pashazuka kotwa nyingine mpya.
Kwa gani hiyo mwanangu?
Si huyu Wastara? Kwanza nasikia mwana kikao ela hamunishirikisha.
Sawa sawa hiyo mwanangu.
Sasa huyu kankuja na kotwaze hapa. Asema hapa kankuja na chumwa hamuitaka, kankuja na mume.
Hatukumkubali mwanangu. Si hali wenyewe tu hali kama hii. Na sio walemavu. Halafu mwanangu mwenetu enda kachukua tena ulemavu. Hatuwezi.
Sikiliza. Huyu kankuja na mume na mume wenyewe Selemani Kigari. Huyu mlemavu. Sasa mtoto akitaka kiwembe mpeni. Kikishanchinja atajua kama hichi kiapata.
Mimi mwanangu siwezi nikampa hata siku moja mwanangu. Hata siku moja.
Humpi kwani?
Sitaki.
Sawa, yule ni mlemavu wa viungo, si tu walemavu wa maisha. Lakini mpeni tu kwa sababu yeye kanshikilia kinyinginya au lewe Selemani Kigari. Akishafika huko kwake ndo atakapojua kama yule si mume. Mpeni tu.
Ina maana mwanangu ndivyo utakavyo wewe?
Mimi ndo nitakavyo. Mumpe, akishafika huko ndo atakapojua kama sasa kotwa ipo kweli.
Haya tutampa.
Tusije tukazinga mashaka mengine.
Haya tutampa mwanangu.
Kwa hiyo kakaeni wewe na mama muyamaliza mambo.
Haya. Haya.
Ahae, sifa Kigari yule.
Shoga hujapata.
Wala sitokutenda kwa mwingine nikaenda, tuliza wa kwako mtima. Wanakunyanyapaa kisa ulemavu, yote ni mipango yake Mola. Uvumilivu kweli hula bivu, wahenga walishayasema. Amini na kupenda, amini na kujali, wastara usilie mama. Na wala sitokutenda kwa mwingine nikaenda, tuliza wa kwako.